Yako vibunda, utaki kuinspire watu.
Ushamba huo. Yaani huwezi kuwa inspire watu kwa kuweka pesa hadharani. Huko sio kuwa inspire watu, huko ni kuwavuruga watu akili. Yaani ukitaka kuwachanganya vijana, kuwavuruga akili, kuonyesha pesa zako. Hatuna haja. Yaani unaweza ukaonyesha gari, unaweza ukaonyesha nyumba kali, sio pesa.
Sasa.
Pesa unajua ni mwanaharamu.
Yule
Pesa inatoa roho ya mtu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho katika maisha yetu sisi binadamu ambacho unapaswa kuwa nacho makini na kuwa na adabu nacho kama pesa.
Nimeona yule kijana kwenye mitandao ya kijamii Chief Godlove alionyesha fedha nyingi sana na baadhi ya video zake nyingi zikionyesha fedha. Ile clip yake ya juzi kuna mwamba ambaye alisanua Watanzania kwamba ukiachana na zile fedha ambazo zipo juu zikimiminika, lakini kuna vimbao sijui vikaratasi sijui vivyo vinaonekana vile. Nikasema na Mr. Pimbi nao huniambie kuhusiana na haya mambo uliyaona haya?
Vimbao mbao vile mimi niliviona sana tu. Sasa vimbao si havijifichi, unaviona kabisa vimbao vile pale. Jamaa actually ni maskini.
Chief Godlove.
Ni maskini, ni maskini, ni kapuku, kwa sababu mtu mwenyewe anaishi kwenye chumba kimoja.
Mr. Pimbi.
Nisikilize mimi. Mimi si ndo mzee wa mafaili. Faili la mtu gani utalitaka hapa kwa Mr. Pimbi usilipate? Mimi ndo nakwambia yule jamaa Chief Godlove anaishi kwenye chumba kimoja. Chumba cha shilingi 30,000.
Ghetto.
Ndo maisha yake ya chumba kimoja cha shilingi 30,000. Unanielewa?
Fedha zinazoonyesha sasa wanazipata.
Bro, hata we ukiamua mimi nakupeleka kwa mtu anakupa hela za kushow tu. Hela za kuonyesha tu hivyo. Nakupeleka kwa mtu unapiga nazo picha unamaliza hapo unaondoka. Nakupeleka hapo hao watu. Kwani sisi Bongo Movie hela ambazo tunaonyesha kwenye kazi zetu tunazitoa? Si hela za watu, ni za mtu unachukua unaigizia. Hata wewe mwenyewe binafsi ukihitaji pesa nyingi upige nazo picha. Mimi nina watu na matajiri naweza nikakupeleka unapiga nazo picha unaondoka. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo huyu jamaa alichokuwa anakifanya, kwanza ukweli ni kwamba hizi pesa sio za kwake. Hata zile ambazo zilikuwa zinaonekana sio za kwake, achana na hizi za mbao. Zile za kwake ambazo zilikuwa zinawekwa pembeni ambazo sometimes anazishika kibunda hivi nini, zilikuwa sio za kwake, ni za ndugu yake. Kwa anaenda kuchukua pesa kwa ndugu yake. Yaani sasa na wewe upo karibu na Oscar 24, sawa? Ni rahisi kama yeye ana milioni 10 ukamwambia bana niazime na mimi nipigie picha, ni mwanao hakupi. Anakupa. Kwa huyu Chief Godlove alikuwa ana ndugu yake ambaye huyo ndugu yake ana hela hizi 10, 20, 30 zipo. Kwa anaenda kwa ajili ya kuzitumia kupiga picha na nini, akimaliza anarudisha pesa ya watu, na tena jamaa anakuwepo anamsimamia. Sio kwamba anapewa kiolela olela, anakuwepo anasimamia. Si umeelewa? Baada ya hapo ndo Chief Godlove anachukua video anaposti. Kwa ni mambo ya kishamba, na ujue huyu jamaa amesababisha mpaka baadhi ya vijana kuanza kufanya vitu vya ajabu. Tamaa hizi za kubeti, tamaa sijui ya vitu gani, kamari, tamaa ya kutafuta shortcut ya maisha, kwa sababu wanaona kijana mwenzio anaogelea kwenye hela kama yuko kwenye bahari. Si unaelewa? Kwa mtu anaingia tamaa kusema kwamba mbona huyu kijana mwenzetu tu anavuruga hela namna hii, ngoja na mimi nitafute shortcut. Kwa mtu anaingia tamaa ya kutafuta shortcut. Kwa ndio maana nimesema kuonyesha pesa katika umma sio kitu kizuri.
Sahihi.
Sio kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo jamaa alikuwa anakosea, na mimi nilikuwa nashangaa kuona watu wanakaa kimya, hawazungumzi. Nadhani walikuwa wanamtafutia timing. Na wabongo siku zote wanakaa kimya, wanakutafutia timing. Wakikupatia timing umeisha. Sasa wamempatia timing, wamegundua mimbao mbao. Baba we iba, ila jua kuna 18 zako.
Za mwizi 40 zimefika.
Zimefika. Sasa kaumbuka, aendelee na sifa zake aone. Kwanza saa hizi atakutana na matusi. Yaani huko huko kwenye mitandao yake ya kijamii atakutana na matusi. Likes, views zitapungua.
Mfuatilie, utakuja kukubaliana na kile ninachokisema mimi.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika, hamna kitu.
Utaratibu umegeuka.
Hamna chochote. Yule Chief Godlove hana hela. Hana hela. Hela zenyewe hizo alikuwa anatumia ni za kaka yake. Ukiachana nayo mambao mbao.
Wewe ulikuwa unamjulia wapi Chief Godlove? Ukiacha ushamuonaga maybe labda
Mimi sijai kuonana naye. Lakini unazungumza na mtu ambaye mimi nina data za watu, nina mafaili, nikiamua nikufanyie research na kufanyia research mpaka najua.
mzee wa mafaili.
Sasa huyu jamaa kwa research niloifanya, hela sio za kwake, ni za ndugu yake. Yaani tena huyo ndugu yake ni mtoto wa mama mkubwa. Ndugu yake ni mtoto wa mama mkubwa, sio ndugu wa tumbo moja, ni mtoto wa mama mkubwa.
Huyo ndo ana vijisenti.
Kwa hiyo ni kaka yake. Kwa hiyo Chief Godlove ni mdogo, yule jamaa mtoto wa mama mkubwa ni mkubwa. Kwa hiyo huwa anaenda kwa huyo kaka yake wa mama yake mkubwa, anaenda kwa zima hizo nani pesa, anapiga nazo picha. Hata hiyo gari sio ya kwake,
Chief Godlove ana tabia za sele.
sio ya kwake, ni gari ambayo anazima anatembelea. Sasa na wewe unaweza ukaamua tu 24 ana gari, wewe unalitumia kama la kwako tu.
Si ndio?
Bana, kuna mali hapa nataka ni vimbe, anakuachia mwanao au vipi? Kwa hiyo na yeye jamaa gari sio ya kwake, gari ni ya kaka yake. Kaka yake sio ana gari, ana magari. Kwa hiyo anaenda kuazima gari yoyote ambayo imeluziluzi, anaenda kutumia. Hana maisha. Chumba cha shilingi 30,000. Chumba hicho cha shilingi 30,000. Hana maisha, ni kapuku, ni masikini wa kutupa. Bora hata muuza mchicha.
Watanzania wamchangie.
Ndo hawa sasa wakipata matatizo kwenye kuchangiwa, jicho linawatoka kama ngumi. Nani atakuchangia na wewe una show za hivi? Nani akuchangia wewe unaonyesha mihela? Hakuna atakaye kuchangia. Watu watasema chukua zile ulikuwa unatuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Ukipata matatizo watu watakwambia chukua zile ulikuwa unatuonyesha kwenye mitandao ya kijamii zikutibie.
Kuna yule tajiri chui naye anaingiaga TikTok live yule, oh sijui nataka niunge watu 300 leo, sijui Freemason.
Huyo ndo mwingine na hamnaye. Huyo tajiri chui, naomba muweke kiporo, nitafute baada ya siku mbili tatu na kuletea faili lake.
Kajichanganya.
Umeelewa? Na ni kwanza nina faili lake hapa nilipo. Nina ushahidi. Ananiomba nimpigie promo afu hela anaotoa ya mandazi. Subiria, weka kiporo.
Sasa watu za mandazi afu anaonesha hela.
Weka kiporo. Weka kiporo hii na kutafutia data sahihi. Alafu nitakuita 24. Nitakwambia bana mafaili yale ya tajiri chui ninayo. Wewe relax.
Ni timu moja na Godlove.
Hamna kitu, ndo mule mule. Wewe relax hapo hapo.
Hili swala liwe komesha kwa wale wote ambao wanaringisha hizi hela mitandaoni.
Sio huyo tu. Nina faili mpaka la kina Samsukuma, kwa hiyo wewe relax.
Sasa Msukuma si ana hela kabisa, sijui za mzazi wake, sijui anatenda sijui za jezi sasa hivi na Mungu.
Wewe hana hela bana wewe kina Samsukuma. Hana hela bana dalali, wewe tulia, wewe mimi nitakuja. Unataka nianze kufunguka hapa saizi?
Anaenda China yule anakaa miezi sijui.
Nakwambia nikishoka tu. Unajua watu vishoka wale. Relax, nitakupa data kamili. Kinasa Msukuma, umeweka kiporo cha Kinasa Msukuma, weka kiporo cha Tajiri Chui. Takuita kimoja baada ya kingine with the full information.
Vijana kwenye industry waongo sana.
Wewe relax. Mimi nawakamata doze doze mdogo mdogo.
Life Tanzanian lifestyle.
Sasa Chief Godlove tayari kaenda na maji. Mwambieni Kinasa Msukuma, mwambieni nao Tajiri Chui, nakuja na mafaili yao. Nakuja na faili la Kinasa Msukuma, nakuja na faili la Tajiri Chui.
Dada zetu wanalia sana DM za wenetu hao.
Wanawavuruga sana dada zetu, vibinti vidogo vidogo hivi vinasoma, wanavivuruga sana. Vinaona kama wale wana hela, kumbe maskini kapuku tu. Nakuja na mafaili yao.
Bana tumalizane mea.
Nashukuru mzee baba.
Ila vijana wamenisikitisha sana.
Nakuja na mafaili yao. Huyu Chief Godlove tayari tumemaliza faili lake. Ya, mafaili mawili yaliyobakia tunza.
Watu wana confidence mjiu.
Ha. Hivyo wanajua nisikia.
Nitakuonyesha mpaka ushahidi wa message hao wote wawili, Kinasa mpaka Tajiri Chui, message zake nakuonyesha hivi. Mimi ndo Mr. Pimbi.
Baba, shukrani sana mimi.
Pamoja.
Bosi wako pia hashauriki huba kule.
Nani?
Si bosi wako JB?
Ah, tajiri. Ya, tajiri ndio hivyo, ukikaa na matajiri inabidi uwe mpole. Inabidi uwe mpole, usikilize matajiri. Matajiri hashauriki.
Au sio?
Ila sio hawa matajiri feki hao. Achana nao.
Baba, shukrani sana.
Baridi mzee baba.
Bwana, huyu ni Mr. Pimbi bwana. Tumeweka viporo vya mafaili mawili, Kinasa pamoja na Tajiri Chui. Tutakuja nao next time hapo tukipata mafaili yao yakiwa yamekamilika. Great Moment na in the house of all exclusive stories Bongo 24. Asante kwa kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment mzee wangu, tusomane wakati mwingine. Inasemaje? Ciao.